Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi na pia ni lugha ya taifa Tanzania. Ina historia ndefu, kwani tafiti zimeonyesha kwamba Kiunguja ni lahaja mojawapo kati ya lahaja za Kiswahili takriban 15 katika upwa wa Afrika Mashariki, kutoka kusini mwa Somalia na kaskazini mwa Msumbiji. Lahaja ya Kiunguja ilichaguliwa na kuanza kusanifiwa na kufanywa ni lahaja rasmi ya mawasiliano katika Afrika Mashariki. Katika juhudi za kuimarisha uhusiano mzuri baina ya mradi wa Swahili Hub na vyombo vya habari lugha katika Zanzibar, imeonekana ni vyema kufanya kazi zetu kwa kushirikiana.
Swahili Hub ni mradi ambao umeanzishwa na shirika la habari la Kenya inaitwa Nation Media Group. Nation Media Group ni shirika linalosimamia usambazaji wa habari kwa njia ya television, kwa radio na magazeti pamoja na kwa njia ya dijitali. Sasa wao waliona kwamba pamoja na kazi wanayofanya ya kusambaza habari kwa kutumia magazeti, gazeti ya Kiswahili kwa mfano ambalo ni maarufu walilianzisha muda mrefu uliopita ni Taifa Leo. Halafu television na radio ni vyombo vya utangazaji ambavyo vinatoa habari kuhusu matukio mbalimbali ya kijamii, ya elimu, utamaduni na sayansi, lakini pia katika lugha ya Kiswahili. Na mwisho wanatumia dijitali kwa kutumia tovuti, na tovuti ambayo inatumika ni ya Swahili Hub. Kwa hiyo katumia hii ya kutumia dijitali. Sasa umeona kwamba njia hiyo inaweza ikafikia sio Watanzania au Afrika Mashariki peke yao, lakini pia dunia nzima. Dunia nzima wanaweza kupata hiyo, mradi tu wajue kwamba kuna tovuti kama hiyo na wanaweza kufungua wakasoma.
Mojawapo ya njia za kushirikiana ni kubadilishana nyaraka za utafiti, kuandaa semina, kongamano na warsha za pamoja na pia kutembeleana. Kitengo cha Swahili Hub ni chombo mojawapo ya vyombo vinavyokuza Kiswahili, na hivyo ziara niliyofanya katikati ya mwezi Agosti 2018 ni katika kutekeleza azma hiyo. Nilitembelea baadhi ya taasisi hizo, miongoni mwao ni Chuo Kikuu cha Zanzibar, State University of Zanzibar SUZA, ambako iko skuli ya Kiswahili. Hapo awali ilikuwa ni kitivo, lakini ikapandishwa hadhi na kuwa ni skuli. Skuli hii ina idara tatu ambazo ni iliyokuwa taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni TAKILUKI, idara ya Global Education Center na tatu, idara ya kusomesha Kiswahili kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza ya uzamili na uzamivu huko Beatrice.
Kati ya hizo idara tatu nimeeleza kwamba moja ni idara ya Kiswahili. Idara ya Kiswahili inatoa mafunzo kama nilivyoeleza, kuanzia stashahada, diploma, digrii ya kwanza, ya pili mpaka PhD. Na tunafundisha programu mbalimbali, na zaidi tunafundisha wanafunzi ambao tayari Kiswahili wanakielewa ama lugha yao ya kwanza au ya pili. Idara yetu nyingine ni idara ya Kiswahili kwa wageni. Kiswahili kwa wageni. Hii iko mjini kule Mji Mkongwe, na hii inafundisha Kiswahili kwa wageni. Na hii inafundisha wale watu ambao wengine beginners wa Kiswahili, yani ndo kwanza mtu anataka kujifunza Kiswahili.
Mwanamume anaona mke wangu asitoke nje, watu watamuona. Wivu, wivu, jealous.
Tumeachana na ule mtazamo wa zamani ambao labda tulikuwa zaidi tunaangalia mambo ya sarufi, lakini hata muktadha wetu uko katika muktadha wa kimawasiliano zaidi. Kwa hiyo ndani ya mitaala yetu kuna mambo ya utamaduni, mambo ya mazungumzo kwa ujumla wake. Kwa hiyo mwanafunzi anajifunza kupitia viwango vyote vile, kujifunza kwa kupitia stadi zote nne, kwa mfano kusoma, kuandika, kusikiliza na kuzungumza. Vile vile kuna wanafunzi kama nilivyosema, kwa mfano wengine wa vyuo wanakuwa tayari wameshasoma pengine Kiswahili huko nchini mwao. Tunajua kwamba Kiswahili sasa kimekuwa Ni kipana zaidi, kinafundishwa katika vyuo vikuu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana wanafunzi wengine wanakuja hapa tayari wamekuwa wako katika kiwango cha juu. Kwa hiyo pamoja na kuwa wanafunzi kwa kiwango cha juu cha advance, lakini wanafunzi wale pengine wanataka kujifunza fasihi, wanataka kujifunza isimu. Kwa hiyo wanafunzi wale pia vile tunatoa mafunzo ya isimu, na ndio maana utakuta hapa tuna kijimaktaba kidogo maalum kwa wanafunzi wa kigeni. Kwa hiyo tunafunza, kwa mfano wanafunzi tunafunza fasihi, tunasoma vitabu vyetu kama unavyoviona hapo, Nyota ya Rehema, Kiu na vitabu vinginevyo vya fasihi.
Na tumeita kwa wageni, Kiswahili kwa wageni kwa sababu wanaojifunza wengi ni wageni. Yaani Kiswahili inakuwa bado sio lugha yao ya kwanza wala ya pili. Kwa hiyo tunafundisha beginners, yani wale wanaoanza, intermediate, lower, hata high intermediate, na tunafundisha pia advance. Tuna ngazi mbalimbali. Kiujumla tutasema beginner, intermediate na advance, lakini ndani ya hiyo beginner kuna ngazi tatu, intermediate kuna ngazi tatu, na ile advance pia ina ngazi tatu.
Vituo vingine nilivyovitembelea ni Tume ya Kiswahili ya Afrika Mashariki na Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA.
Kwa sababu Baraza la Kiswahili ni miongoni mwa taasisi ambayo imekuwa hapa kwa lengo la kusimamia maendeleo ya Kiswahili, kwa kuhakikisha kuwa Kiswahili kinatumika kwa ufasaha na usahihi, lakini na kuwasaidia wengine ambao wanajua Kiswahili na wasiojua Kiswahili ili kukitumia Kiswahili na kukiendeleza ndani ya Zanzibar, lakini na nje ya Zanzibar. Ndio maana sisi Baraza la Kiswahili tunashirikiana na kila mtu, hata vile vyama vya Kiswahili vilivyokuwa katika Tanzania vyote, sisi wafanyakazi wa Baraza la Kiswahili tumo ndani ya vyama vile na tunashiriki katika makongamano yote yanayofanyika Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashirikiana kwa karibu na taasisi nyingine, TATAKI tunashirikiana nao, BAKITA tunashirikiana nao, Kamisheni ya Kiswahili ndio baba yetu kwa sasa kwa sababu ni ya Afrika Mashariki, lakini vile vile taasisi nyingine mbalimbali tunashirikiana nazo kwa sababu miongoni mwa kazi yetu kisheria ni ushirikiano.
Huu ni mradi ulioanzishwa na kampuni ya National Media Group nchini Kenya. Kampuni hii inajishughulisha na mawasiliano na vyombo vya habari kama radio, runinga na magazeti. Ili kwenda na wakati, kampuni ilibuni mfumo mpya wa kusambaza habari kwa kutumia digitali. Hivyo tovuti ya Swahili Hub ilibuniwa, nayo ni www.swahilihub.com. Tovuti hii ilianzishwa mnamo mwaka 2012 na ilipofika mwaka 2015 iliamuliwa kuhamishiwa Tanzania katika kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Sababu ni kwamba Kiswahili ni lugha rasmi ya mawasiliano katika shughuli zote za kiserikali. Pia ni lugha ya taifa. Kuna taasisi na asasi nyingi za Kiswahili kama TATAKI, BAKITA, UKUTA, UWAVITA, BAKIZA, na pia Kiswahili kinatumika kama lugha ya kufundishia kwa vyuo vya ualimu daraja A, shule za msingi, na ni somo la lazima kwa shule za sekondari.
Ujio wa Bwana Maina kutoka Mwananchi Communications Limited unaonekana utanufaisha pande zote mbili, kwa sababu yeye alilojia ni kutaka tushirikiane na tushirikiane katika masuala ya lugha yetu ya Kiswahili. Yeye atakuwa tayari kupitia taasisi yao kuchapisha kazi zetu mbalimbali na hata kupitia media mbalimbali kwenye magazeti, hata kwenye tovuti ya taasisi yao. Na la faraja zaidi pia tumefikia, hata amefikiria kuanzisha jarida ambalo linaweza likawa peer reviewed, kitu ambacho nimemhakikishia kwamba kitawezesha kupokea kazi zilizofanyiwa utafiti, na naamini kwamba atapokea kazi nyingi sana zilizofanyiwa utafiti juu ya lugha ya Kiswahili, na nina uhakika kwamba hilo journal basi litaziweka kazi katika queue, yaani kazi zitakuwa nyingi kuliko uwezo wa yeye kuweza taasisi yake kuweza kuchapisha kazi hizo, kwa sababu skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni Kama nilivyokwisha kueleza, ni skuli ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar imejikita na masuala ya lugha ya Kiswahili. Idara mbili zinahusika na Kiswahili moja kwa moja. Idara ya Kiswahili kwa wageni, hii inaweza ikachapisha kazi mbalimbali zilizofanywa utafiti juu ya kufundisha Kiswahili kwa wageni mbalimbali. Wageni tunakusudia kwamba Kiswahili sio lugha yao ya uzawa, sio lugha yao ya kwanza wala ya pili. Na pia skuli ya idara ya Kiswahili ambayo inafanya tafiti mbalimbali za Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Na tunafika wakati kazi zinakuwa nyingi, hatuna pa kuzichapisha. Kwa hiyo namuhakikishia kwamba ujio wake umepokelewa mikono miwili na tutegemee mafanikio ya hili alilolijia. Lengo litafanikiwa, na kwa vile lengo la SUZA kupitia skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni na kupitia Swahili Global Center, taasisi ni kituo cha kimataifa cha Kiswahili cha SUZA ambacho malengo yake makuu ni kufanya utafiti juu ya lugha ya Kiswahili na kuchapisha tafiti mbalimbali za Kiswahili. Sasa kwa kushirikiana na taasisi hii tunategemea kwamba tunaweza tukaongeza kasi ya kukikuza Kiswahili na kukieneza. Kwa hiyo labda ni conclude kwamba kwa kusema kwamba ujio wa Bwana Maina, mwakilishi wa Mwananchi Communications Limited, utanufaisha pande zote mbili. Na alikuja na wazo la kuanzisha Memorandum of Understanding. Hili tumelipokea na tutashirikiana na mwanasheria wetu wa chuo na kufuata taratibu ili kuweza kuweka makubaliano ya pande zote mbili hizi kisheria.
Ni ushirikiano baina ya BAKIZA na vyombo vingine ambavyo vinasimamia na kuendeleza Kiswahili. Kwa hiyo tunashirikiana pia na vyombo vya habari, tunashirikiana pia na taasisi zinazosimamia Kiswahili, tunashirikiana na wataalamu ambao wako tayari kusimamia Kiswahili na kukiendeleza. Kwa hiyo tunashukuru na tunaahidi tutaendeleza huu ushirikiano, kwa sababu Baraza la Kiswahili ni miongoni mwa taasisi ambayo imekuwa hapa kwa lengo la kusimamia maendeleo ya Kiswahili kwa kuhakikisha kuwa Kiswahili kinatumika kwa ufasaha na usahihi, lakini na kuwasaidia wengine ambao wanajua Kiswahili na wasiojua Kiswahili ili kukitumia Kiswahili na kukiendeleza ndani ya Zanzibar, lakini na nje ya Zanzibar. Ndio maana sisi Baraza la Kiswahili tunashirikiana na kila mtu, hata vile vyama vya Kiswahili vilivyokuwa katika Tanzania vyote, sisi wafanyakazi wa Baraza la Kiswahili tumo ndani ya vyama vile na tunashiriki katika makongamano yote yanayofanyika Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashirikiana kwa karibu na taasisi nyingine, TATAKI tunashirikiana nao, BAKITA tunashirikiana nao, Kamisheni ya Kiswahili ndio baba yetu kwa sasa kwa sababu ni ya Afrika Mashariki, lakini vile vile taasisi nyingine mbalimbali tunashirikiana nazo kwa sababu miongoni mwa kazi yetu kisheria ni ushirikiano. Kuonesha ushirikiano katika kuendeleza Kiswahili. Lakini Baraza la Kiswahili ni miongoni mwa taasisi ambayo imefanya kazi ya kuchapisha machapisho mbalimbali. Yale pale machapisho kwenye lile bango yanaonekana pale. Baraza la Kiswahili limechapisha Kamusi Kuu la Kiswahili Fasaha, lakini pia limechapisha kitabu cha utamaduni wa Mzanzibari, kimechapisha makamusi, kamusi la Kiswahili la Kitumbatu, Kimakunduchi, lakini pia kamusi la Kipemba. Pia tumechapisha kitabu kinachoelezea makala mbalimbali zilizowasilishwa kwenye kongamano zinazomhusu mwandishi Mohamed Said Abdullah.
Mohamed
Said Abdullah anaitwa Bwana Musa kwa ufupi, ambaye ameandika vitabu vingi.
Bwana Mzee ameandika vitabu vingi tu.
Kwa hiyo tumefanya kongamano, tumepata kitabu kipo. Lakini vile vile tumechapisha vitabu vingine, kwa mfano tuna Kiswahili kwa wageni, ambacho kile kwa wageni wanajifunza, lakini vile vile hata wenyeji wanajifunza, kama kwa sababu kuna lugha mbili, Kiingereza, Kiswahili, lakini nyuma kule kuna lugha tatu, kuna Kifaransa, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza. Pia tumechapisha majarida, tunachapisha kila mwaka jarida la Jahazi.
ambalo hilo linashirikisha wataalamu wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Kuna makala kadhaa ambazo zinaandikwa mule na zinachapishwa. Hata hivyo, Baraza la Kiswahili lina vijitabu vidogo vidogo vya kufundisha msamiati na sentensi za Kiswahili ambavyo vile vinakuwa vya lugha mbili. Hata hivyo, Baraza la Kiswahili lina kazi nyingi zinazohusiana na kutoa mafunzo, kutoa semina, kufanya makongamano. Na tumewahi kufanya makongamano ya ndani, na kuanzia mwaka jana 2017 tunafanya makongamano ya kimataifa. Tumefanya kongamano la kimataifa 2017 ambalo lilifanyika hapa Zanzibar 2017, na lilishirikisha wataalamu wa Kiswahili kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Marekani, Misri, Kenya, Uganda, kama sikosei hata kuna walimu waliotoka Zimbabwe na Watanzania kwa jumla walishiriki katika kongamano hilo, na makala kadhaa tulikusanya na tunategemea kuzichapisha. Lakini Baraza la Kiswahili pia linafanya kazi ndogo ndogo katika miongoni mwa kazi zake kisheria, kutafsiri, kuhariri, lakini vile vile kama tulivyosema kuchapisha, ndio machapisho yapo hapo. Lakini Baraza la Kiswahili pia haliko nyuma katika kutoa elimu kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo tunafanya vipindi kupitia televisheni, kupitia redio, lakini tuko karibu sana mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ya kama tulivyosema, si hatuna kama ile ambayo ya website, lakini tumo katika kushirikiana na watu ambao wamo katika mitandao ya kijamii katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunapendelea ushirikiano wetu uendelee, lakini pia nitakuomba tu wewe mwenyewe umekusudia tushirikiane katika maeneo gani, kwa sababu maelezo yako nimeyafahamu, lakini sijapata ile sehemu gani tunashirikiana sisi na nyinyi.
SUZA walikaa wakatafakari, wakasema Zanzibar ni sehemu muhimu sana katika historia ya Kiswahili, lakini kwa muda mrefu bado lugha ya Kiswahili hatujaitendea haki yake.
Ndio.
Ukiangalia kwamba hichi ni kitovu cha lugha ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Hata Umoja wa Afrika Mashariki waliliona hilo, na ndio maana kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki imerudi Zanzibar.
Imekuwa
Ilikuwepo Zanzibar zamani, ilikuwa inazunguka lakini sasa imerudi tena Zanzibar.
ilikuwa inazunguka kila nchi inakuwa. Sasa hapa kwa kudumu kabisa, hakuna kuzunguka.
Hakuna kuzunguka, sasa iko moja kwa moja. Sasa sisi kama SUZA, ambacho ni chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar, ni kichuo pekee cha serikali kikuu cha Zanzibar. Sasa nini mchango wetu katika lugha ya Kiswahili? Sasa tukasema kwamba ni lazima na sisi tufanye jitihada kama chuo na kwa niaba ya serikali kukuza lugha ya Kiswahili. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tulitakiwa au tulipanga kufanya ni kuanzisha hichi kituo. Tuweke sehemu ambacho takuwa kazi yake ni kuangalia namna gani tunaweza kuendeleza lugha ya Kiswahili katika hali mbalimbali, katika masuala ya utafiti, katika masuala ya taaluma na katika mambo mengine yanayohusiana na lugha ya Kiswahili. Ndio madhumuni ya kuanzishwa hichi kituo. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kwanza moja dhamira yake ni kufanya tafiti
Fanya tafiti.
ndani, watu wa ndani pamoja na kushirikiana na watu wa nje. Kwa mfano, kuna watu wengi tu kutoka maeneo mbalimbali duniani wanafanya tafiti kuhusiana na Kiswahili, lakini pengine miongoni mwa maeneo ambao wanataka kufanya utafiti ni Zanzibar. Sasa wanakuja kwetu na tunawapa ushauri, pengine ni maeneo gani ya kutembelea, aina gani ya watu ambao wanaweza kuonana nao, kwa sababu kama mfano umekuja wewe unataka kuonana na mzee Gora, humjui utampata wapi na kadhalika. Sasa sisi tunakusaidia, tunakupa hata utaratibu nini cha kufanya.
Oh, sawa.
Kuna masuala ya kiserikali ya ruhusa, namna gani upate ruhusa, halafu hata tunakusaidia na watu wa kuweza kufuatana nao kuongoza katika yale maeneo, kwa sababu sisi kwa vile ni wenyeji wa hapa tunaangalia. Kwa mfano, karibuni tulipata wanafunzi kutoka Japani walikuja kufanya Utafiti mdogo tu, inakuja kama ni kutembea, lakini vile vile wataka kujua kuhusiana na lugha ya Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili. Kwa hiyo kwa mfano alikuwa anapendelea sana kufahamu masuala ya tiba za asili za Kiswahili. Kwa hiyo sisi tuliweza kuwatembeza katika maeneo mbalimbali ambazo zile tiba zinafanyika, na wakaweza kuonana na hao matabibu, wakaweza kuhojiana nao. Kwa hiyo baadaye wao wanachapisha pengine baadhi yao, na yale machapisho yanarudi kwetu na sisi tunaweza kuyasambaza na kuyatumia, na kwa wengine baadaye kuja kufanya kama ni marejeleo kwa ajili ya tafiti kubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya lengo letu kwanza katika masuala ya utafiti. Utafiti wa lugha ya Kiswahili yenyewe kama lugha, lakini hali kadhalika utamaduni wa Kiswahili ambao ni sehemu ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha na utamaduni ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Kwa hivyo hilo ni lengo kubwa. La jingine tumepanga hapa SUZA kuwa ni kama makavazi, kwa maana kama ni maktaba moja, lengo letu ni kubwa kabisa, ambayo itakuwa inakusanya kila aina ya maandishi ya Kiswahili yatakayopatikana, yakiwa malengo ni yale yale, kwanza kuhifadhi yale maandishi. Unajua kuna maandishi tayari yanapotea. Kuna vitabu kwa mfano vya waandishi kina Muhammad Said Abdallah ambaye amefariki sasa, pengine havichapishwi tena baada ya muda. Sasa vile vinaweza kupotea baadaye. Kwa hiyo tunahitaji kuvihifadhi kwa ajili ya watu watakaokuja baadaye. Watu kama Shaaban Robert ni watu ambao wameandika. Sasa yale maandishi yao kama hayakubaki, hatuwezi. Waingereza mpaka leo wanajisifia Shakespeare.
Ndio, ni kweli mpaka leo.
Mpaka leo, na maandishi yao utayapata kwa sababu yapo katika maktaba zetu. Sasa na sisi lazima tuwe tunahifadhi maandishi yote ya Kiswahili, tafiti zote za Kiswahili. Kwa hivyo hilo ni lengo letu moja, kwamba tuwe na makavazi kama maktaba ambayo itakuwa tunahifadhi maandishi yote yanayohusiana na lugha ya Kiswahili pamoja na utamaduni wa Kiswahili. Mara nyingi tunapozungumzia lugha ya Kiswahili tunakwenda sambamba pamoja na utamaduni wa Kiswahili. Hali kadhalika tuna kazi nyingine ambazo japo kwamba si moja kwa moja inahusiana na Kiswahili, lakini ni sehemu ya sehemu yetu, ni kufanya tafsiri ya maandiko mbalimbali. Na kwa Zanzibar ni sisi pamoja na Bakiza zamani, ambao serikali ndio inatambua tafsiri zetu. Kwa mfano kama anakuja mtu kutoka Italia au kutoka Ujerumani, kutoka nchi yote, hawezi kupeleka document kwa lugha yake, kwa mfano Kirusi au Kitaliano au Kifaransa, lazima apeleke kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Sasa wanakuja kwetu, tunatafsiria, halafu tunawekea alama yetu. Kwa hivyo ile ndio nyaraka ambayo itatambulika serikalini. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zetu hapa vile vile ni kutafsiri nyaraka mbalimbali, zikiwemo hizo ambazo zinahusiana na lugha ya Kiswahili, kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha nyingine na kutoka lugha nyingine kwenda lugha ya Kiswahili. Na hili tunalifanya zaidi kwa kutumia watu wetu wa ndani zaidi, kwa sababu kama SUZA tuna taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni ambayo kama nilivyosema awali, kiongozi wake ni Dr. Harun.
Dr.
Sasa kule tunafundisha lugha mbalimbali za kigeni. Tuna Kifaransa, tuna Kichina, tuna Kiarabu, tuna Kijerumani, tuna Kireno na kadhalika. Sasa inapotokea nyaraka mbalimbali kutoka lugha hizo, sasa walimu wetu wanatafsiri katika lugha ya Kiswahili au kutoka lugha ya Kiswahili kwenda katika lugha hiyo. Kwa vile vile inakuwa ni sehemu vile vile ya kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu waraka wote tutakaokuja katika lugha mbalimbali ambazo tunazo kwa sasa, basi tunatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio mambo ambayo tunashughulika nayo. Lakini pia katika hali ya uko mbele tunapanga kupitia kituo, na hii ndio dhamira ya SUZA, kusaidia baadhi ya nchi katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, kwa sasa tumekuwa katika maandalizi nasema na nchi ya Komoro, Hususan katika chuo kikuu cha Komoro ambao wao wanataka kuanzisha program ya Kiswahili. Sasa bado tunaangalia, tumekwama kidogo kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya kidogo, lakini wametuomba tuwasaidie kuanzisha program ya Kiswahili. Sasa tunatakiwa kwenda kule kufanya tathmini ni programu ya aina gani. Je, ni programu ya shahada au ya stashahada au ya msingi, kutokana na viwango ambavyo tutavikuta kule, ya kwanza kwa walimu wa kule, halafu pia tuanzishe program kwa ajili ya Wakomoro wenyewe ambao watakuwa wanakwenda kujifunza katika chuo chao. Sasa vile vile tumetoa nafasi kwa sasa kwa walimu kutoka Komoro kuja kujifunza Kiswahili Zanzibar, wale walimu, ili kama kwa kuanzia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tumefanya na tuko tunaendelea. Mwalimu nafikiri mmoja amekuja kutoka Komoro kwa ajili ya kujiunga na program ya degree ya shahada ya hapa SUZA ya Kiswahili. Kwa hivyo katika yale maandalizi, hali kadhalika Msumbiji na vile vile kwa muda mrefu wamekuwa na hamu sana ya kuanzisha program za Kiswahili katika chuo kikuu chao kimoja kule, na tumekuwa katika mazungumzo na kutafuta jinsi gani tunaweza kuanzisha program. Unajua Kiswahili sasa hivi ni lugha kubwa Afrika, na nchi nyingi hasa ambazo ziko karibu katika nchi za SADC kwa mfano kama hizo zinataka kuwa na program za Kiswahili.